Muungano wa kisiasa kati ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi wa Amani National Congress, Moses Wetangula wa Ford Kenya na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi unatokota. Viongozi hao wanne wameashiria dhamira ya kufanya muungano wa kisiasa watakaotumia kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022. Hassan Mugambi na maelezo zaidi.
Kinyang'anyiro cha useneti katika kaunti ya Machakos kiliwaleta pamoja Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Gideon Moi, ambapo wanne hao walimpigia debe mgombea wa chama cha Wiper Agnes Kavindu. Ni katika harakati hizo ambapo azma ya ushirikiano wa kisiasa ulijitokeza. Gideon Moi na Moses Wetangula wakidokeza kupikwa kwa muungano wa kisiasa utakaowahakikishia ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2022.
Ujue kama jamii ya Wakamba wakati huu utakuwa kwa opposition, si ndio? Lazima ukuwe wapi? Ndani wapi? Na yule ambaye atafungua njia ni mama. Ni nani? Akiongozwa na nani? Na nani? Kalonzo.
Kwamba hii safari tuliyo nayo ni safari ya kuunganisha Wakenya together as one, walking to the same destiny with the same intentions for our country, of making sure nobody is deprived, nobody runs away with our country.
Lakini kwanza mtihani ukiwa ni kunyakua viti katika uchaguzi ndogo za Machakos, Kabuchai na Matungu, ambapo vyama hivyo vimeazimia vitashirikiana. Matokeo ya chaguzi hizo yakitajwa kama kupima uzani wao wa kisiasa.
Sisi tumeamua hatutasimamisha mtu hapa, na yametendeka. KANU hawakusimamisha, Ford Kenya hawakusimamisha. Hii solidarity, na leo tumekuja hapa, Kalonzo na Gideon wametuahidi pia watafika Kabuchai Bungoma na wafike Matungu Bungoma, tuzungumuze sauti ile ile tu.
Japo haijabainika iwapo watashirikiana na vigogo wengine kuunda muungano mpya wa kisiasa, wanne hao wameashiria kuwa upande mmoja wa kisiasa mwaka 2022. Kinyang'anyiro hicho cha Machakos kinatarajiwa kubaini ubabe wa kisiasa, kundi linalomuunga mkono naibu rais kikiwa na mwaniaji wa tiketi ya UDA, chama cha gavana Alfred Mutua nacho kikiwa na mgombea, na wanne hao wakipigia upato mgombea wa Wiper. Uchaguzi huo utafanyika tarehe 8 mwezi Machi.